Tukihitaji kuongoza wananchi hawa, sisi kama viongozi ni lazima tusisimame kwa sura ya kwamba mimi nimevaa koti la wakulima, mimi nimevaa koti la wafugaji. Nataka wote tuvae koti la Watanzania na Wanakiteto.
Kwa muda sasa, wilaya ya Kiteto imeendelea kuonekana kuwa wilaya yenye migogoro ya ardhi isiyomalizika. Hii imedaiwa kuwa tishio la amani kwa wakulima na wafugaji ambao mara kadhaa wamehasimiana juu ya migogoro hiyo.
Niwahi kuliuliza swali hili kwa katibu mkuu wa CCM kwamba je, wale ambao walikuwa wamepitisha njia za panya ili kuzipitisha wanachukuliwa hatua gani, kwa sababu hao ndio wanaotuzalishia migogoro? Sasa kwa sababu madiwani wako hapa, nadhani tunaweza tukapata majibu kwamba zile kongani ambazo hazikufuata utaratibu wao na majibu gani kwa wananchi ili wasiweze kusumbuka tena.
Wakulima wa Kiteto wakati wa mavuno wanapotoa mazao shambani, unakuta mageti barabarani na wanatozwa ushuru, jambo ambalo tumekuwa tukifuatilia kuuliza, lakini majibu yao ni kwamba ni mapato ya halmashauri. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mkulima mdogo anayetoa mazao shambani ambao bado hajaingiza sokoni anatozwa ushuru wa mazao, hilo litakuwa sahihi?
Afisa ardhi wa wilaya ya Kiteto katika kikao cha wananchi wa mji wa Kibaya anatakiwa kutoa majibu kwa wananchi ambao mara kadhaa kila kiongozi anapofika hapo huuliza bila kupata majibu sahihi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Olengapa ni miongoni mwa kongani ambazo hapa kwetu hazina shida nyingi na serikali inalitambua hilo vizuri. Sasa kama kuna wananchi ambao wamelivamia kwa shughuli za kilimo, kimsingi hilo swala halikubaliki, na mimi binafsi ndo nalisikia hapa sasa hivi, kwa tafsiri nyingine nalipokea.
Kisha hapa mkuu wa wilaya ya Kiteto anaonyesha msimamo wake kuhusu migogoro hii ya ardhi.
Ni lazima tutengeneze misingi ya kutengeneza imani kwa watu tunaoongoza. Leo nisipotenda haki, ninafanya watu wanamchukia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hajanituma hivyo. Leo mtendaji mmoja wa kijiji akichukua rushwa akawanyanyasa watu, anaifanya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ionekane haitendi haki. Ni kwa uzembe wa mtu mmoja, lakini serikali yote inachafuka. Leo mwenyekiti huyu atakaa hapa kutuhoji, mmetekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza migogoro imalizike, inayoelekeza kero kubwa na sugu za wananchi zitatuliwe, tutajibu nini? Sasa kwa mantiki hiyo nimeelekeza kila mmoja aliyepewa dhamana aidha ya kuwajibika kama mtendaji, kama kiongozi kwenye nafasi yake ndani ya wilaya ya Kiteto atimize wajibu wake.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.